Leo bana nimepigiwa simu na tapeli, yani anataka kunitapeli. Sasa unaziona hizo namba? Hizo namba ni za tapeli, na sasa hivi namba zote za tapeli yoyote atakayokuwa napiga simu nitakuwa naziweka hadharani ili hawa matapeli tuwakomeshe. Ikikupigia tu ujue huyu ni tapeli. Sasa tapeli wa leo kaja kwa mfumo akijifanya ni mwalimu. Mwalimu ananipigia mimi simu akidai kwamba watoto wangu wanasoma kwenye shule yake. Sasa kama wewe ni mzazi, naomba uisikilize hii mwanzo mwisho, isije ikakukuta ukasema kwamba sikuweza kukutaarifu na ninakutaarifu. Sasa hivi utapeli umekuwa wa njia tofauti tofauti. Sasa huyo tapeli alinipigia akajiintroduce kwamba yeye ni mwalimu na mwanangu anasoma kwenye shule yake. Unajua sasa hivi huwa wanabahatisha namba, wakiangalia namba wanabahatisha na watu wengi wana watoto na wanawasomesha. Sasa kwa hiyo anaweza kukupigia wewe akaingia mle mle. Sasa nikukumbushe kwanza kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye dunia hii na nakuletea hapa. Sasa twende moja kwa moja ukasikilize kile alichokuwa akiniambia tapeli akitaka kunitapeli. Huyu hapa tapeli.
Wazazi, nataka tuzungumze.
Tuongee tu, hana shida.
Lakini kama uko mbali sijui itakuwa haitufai kwa sababu uko mbali.
Tuzungumze tu.
Bwana, kulikuwa kuna tenda imejitokeza hapa shule.
Ndio.
Ndio walikuja wageni kutupa misaada mbalimbali
Ndio.
kwa ajili ya kukarabati madawati mapya. Tunachokihitaji shuleni tulikuwa tunahitaji mbao
Ndio.
za kutengenezea madawati. Sasa walikuja wageni watu wa TASAF. TASAF ni watu wa misaada mbalimbali.
Ndio.
Sasa tunatakiwa wanafunzi tuwatengenezee madawati kwa sababu wamekuwa ongezeko la wanafunzi limekuwa kubwa.
Ndio.
Ndio maana nikasema nikutafute ndugu yangu. Kuna mzee waga anatuuzia mbao kwa bei nafuu kidogo.
Ndio.
Huyu mzee wanamuita Mzee Idi.
Ndio.
Mzee Idi anatuuziaga mbao kwa bei ya shilingi 10,000 10,000.
Ndio.
Lakini mabosi wangu wenyewe wanajua kwa shilingi 15,000.
Sawa sawa.
Sasa 15 ukitoa 10,000 inabaki 5,000, sawa?
Sawa sawa.
Itapobaki 5,000 ndo faida. Mimi kama mkuu najitengenezea,
Ndio.
na siwezi kutengeneza peke yangu bila kuwa na msimamizi wa karibu.
Sawa sawa.
Mwaka jana na mwaka juzi alikuwa msimamizi mzazi wa mtoto alikuwa anaitwa Baba Christina. Baba Christina sasa hivi hayupo, kasafiri, yuko Zanzibar.
Ndio.
Baada ya kumkosa Baba Christina nikasema nikutafute
Sawa sawa.
kama nafasi utakuwa nayo.
Sawa sawa.
Ina maana kwamba mimi nilikuwa nataka nikuunganishe na huyu mzee unipokelee hizo mbao ili uje nazo mpaka shule kwa ajili ya malipo.
Ndio.
Watapolipia 15,000 watu wa sasa tunabaki na 5,000 5,000.
Ndio.
Tunagawana, manake mbao 1,000 mara hii faida 5,000 kuna milioni 5.
Ndio.
Milioni 5 sio ndogo. Ukichukua mbili mimi nikabaki na milioni 3 nitakuwa nimekupunja.
Hapana.
Uweze kufanya majukumu ya nyumbani, familia ikakaa bora.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio nikasema nikutafute ndugu yangu.
Na hizo mbao zinatokea wapi?
Mbao zenyewe zinatokea Maliasili hapo ofisi za Maliasili mjini hapo.
Ndio. Kwa mimi nazipokelea.
Huyo mzee ambaye mzee anayetuuzia mbao huyu ni mzee wa Maliasili, ina maana anaitwa Mzee Idi.
Anaitwa Mzee Idi.
Ina maana wewe utamuelekeza mazingira ulipo, kama ni mnadani hapa anakupitia, mnakuja naye mpaka shuleni.
Sasa mimi Mzee Idi wa Maliasili mbona namjua?
Ndio.
Namjua.
Nadhani umemsikiliza vizuri kabisa huyo tapeli aliyokuwa akitaka kunitapeli, na hiyo hapo ni namba yake. Kwa hiyo matapeli wote, we kama unatapeli ashawahi kutaka kutapeli, nitumie tu hizo namba zake. Sisi sasa hivi namba za matapeli tutakuwa tunaziweka hadharani, ili kwa mtu yoyote anaweza kashangaa na pigiwa na hiyo namba akawa ameshaijua kabisa hii ni namba ya matapeli. Umemsikiliza vizuri, yaani anaingia katika mfumo ambao kama sio wa mjini unaweza ukashangaa unajaa. Sasa mimi sikutaka maelezo mengi. Baada ya kumrekodi kama unavyosikia hapo mwishoni, nikamwambia acha utapeli, kakimbia na akakata na simu. Dawa ya matapeli ni moja tu. Dawa ya matapeli ni kuwa tunawaweka hadharani. Yaani hizo namba zao wanazozitumia ni kuziweka hadharani tu hadi wasio wanazitumia kabisa. Sasa nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio ambayo nakuwa nakuandalia. Na leo nilikuwa nimekuletea tu hilo tukio baada ya matapeli kutaka eti kunitapeli mimi. Wanataka kuniingiza mjini, mpaka mimi wanataka kuniingiza mjini. I say, hizo namba unazoziona hapo ni namba za matapeli. Na wewe ni kusii kama uko mtandaoni na una simu smartphone, namba yoyote ya tapeli inapokuwa inakupigia kutaka kutapeli, chukua klipu ziweke hadharani hizo namba, yaani kiasi kwamba tu tunazijua kwamba namba hii ni ya tapeli, hii namba ni ya tapeli. Hata kama ikikupigia, kuna baadhi ya watu wengine hawajui ili iwe ni vyepesi kutambua kabisa hii namba ishawahi kupostiwa kwamba ni namba ya tapeli. Ulikuwa na mimi King Fenya aka Nyafe Nyafe. Tutaonana kwa matukio mengine. Mimi nasema bye bye. Kwangu kwa leo ilikuwa ni hayo tu.